Ngorongoro.
Ewa. Tunaanza kwanza nguvu moja alafu ndio tuna Simba
Nguvu moja, tembelea Ngorongoro.
Ndugu zangu wana Simba wa Arusha, kwa mara nyingine tena tunayo furaha kubwa Simba Sports kufika tena katika mkoa huu wa Arusha. Kwa msimu huu peke yake Arusha ndio mkoa ambao tumekuja mara nyingi zaidi kuliko mkoa mwingine wowote ule. Ukitoa Dar es Salaam, mkoa mwingine ambao tumekaa sana hapa kwa sababu ya kuja mara nyingi sana. Sio Morogoro, kwa nini sio Dodoma, kwa nini ni Arusha? Na kwa sababu Arusha ni kitovu cha Simba Sports Club. Na ukiangalia ukitoa Dar es Salaam, mkoa mwingine pekee ambao umeshawahi kuhodhi tukio la Simba Day ni mkoa wa Arusha pekee. Kwa hiyo yote haya ukiangalia kiundani utabaini ya kwamba sio matukio ya bahati mbaya, ni matukio yenye makusudi ndani yake. Na kwa nini? Ni kwa sababu Arusha ni sehemu salama sana kwa Simba Sports Club ukitoa Dar es Salaam. Hata wakati mwingine Dar es Salaam huwa panachafuka, huwa tunafikiria Arusha. Kuna wakati unaweza ukahama Chamazi ukaenda KMC, ukatoka KMC ukaenda Meja Isamuhyo. Kote huko unaona wabaya wenu wanazidi kuwafatafata tu. Option inayokujaga huwa ni twendeni Arusha, kwa sababu Arusha ndio sehemu salama zaidi kwa Simba. Lakini siri moja niwaambie ya kuifanya Arusha kuwa sehemu salama kwa Simba ni umoja na mshikamano mliokuwa nao watu wa Arusha. Nimetembea mikoa mingi sana tangu nimekuwa kwenye hii nafasi, ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini kwa Arusha sijawahi kusikia. Sijawahi kuona Arusha wanachama au mashabiki wameitisha presi na kuanza kuishambulia klabu yao ama kushambulia viongozi. Sijawahi kuona harakati za kuipinga Simba katika makundi ya watu wa Arusha. Mara zote kwenye makundi hayo imekuwa ni kuzungumza namna gani ya kuipambania na kuisaidia Simba. Na mimi niwaambie, Simba ikifanya vibaya, wa kwanza anayeumia ni kiongozi, kwa sababu ndio mwenye dhamana na anawajibika kuwaambia watu kwa nini Simba imefanya vibaya. Ipo mtu tamsikia anasema wenu ndio inakuwa faida zaidi kwa wapinzani wetu, na wenyewe wanapitia umo umo na kuzidi kutusambaratisha. Lakini bahati nzuri ni kwamba yote hayo kwa hapa Arusha hatujawahi kuyaona, na niwasisitize, niwaombe, niwahimize muendelee kuwa na umoja huo huo. Na msingi halisi wa kusema kwamba kuna huo umoja ni kila tukija hapa tukiitisha mkutano wa viongozi wa matawi Arusha, wanakuja viongozi wale wale, wanakuja watu wale wale. Maana yake ni kwamba kiongozi huyu ameendelea kuaminiwa kwenye tawi lake, hajafanyika mageuzi wala mapinduzi, na ndio maana kila wakati anakuja huyo huyo kuwakilisha kwa ajili ya wanachama wenzake wa tawi lake. Lakini kubwa ni viongozi mliokuwa nao, kwa maana mwenyekiti Thabit pamoja na mwenyekiti James pamoja na katibu Thabit na mjumbe hapa bwana Teo, wamekuwa ni viongozi vinara kwenye kujenga umoja na mshikamano. Kama viongozi watatetereka, hakuna wajumbe, hakuna wanachama ambao wataweza kusimama kwenye msingi mmoja. Lakini uongozi ukiwa imara, viongozi ukiwa sawa sawa, ni rahisi kwa wajumbe na wenyewe kufuata ule msingi ambao viongozi wenu wameuweka. Na kwa hapa Arusha kuna hali kubwa ya kuheshimiana. Sijajua mzee wangu pale ni mtu mzima, lakini anamheshimu Thabit kwa sababu tayari ameshapewa mamlaka na ndio katibu wa mkoa na kila kitu kinakwenda sawa sawa. Mama Kichuya hapo ni mtu mzima, lakini anamheshimu James kwa sababu ni mwenyekiti wa Simba Arusha. Kwa hiyo hiyo attitude ya kuheshimiana kwa wanachama wenyewe kwa wenyewe na viongozi muiendeleze kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Kama kila mkoa utakuwa mchungu, maana yake Simba atakosa pa Pa kukimbilia. Kwa lazima kuwe kuna mkoa ambao kuna amani. Mambo yakishakuwa huko yamevurugika, sabuni imechafuka na maji yameloa, tunasema wacha twende wapi? Twende Arusha tukapate amani. Msimu huu mmekuwa sehemu ya mafanikio ya Simba. Kupitia Arusha tumefanikiwa kufika fainali ya kombe la shirikisho la CRDB na tukafanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB, na tukasema kombe hili acha twende nalo Arusha ili wana Arusha wenyewe wakalione. Tulitamani tungefanya paredi kubwa hapa Arusha, tukapita mtaani tukawakoga watu, lakini mazingira, muda na nini imekuwa mbanano. Tukasema pamoja na yote lakini walau kombe lifike Arusha, kwa sababu kupitia Arusha ndiyo tulifuzu kutoka hatua ya 16 bora, tukamfunga Dodoma Jiji hapa kwenye mechi ambayo iliaminika kuwa ngumu, kwenye mfupa mgumu wa Dodoma Jiji. Kila mmoja alikuwa ameshajikatia tamaa kutokana na matokeo ya mechi ya kwanza ya sisi na Dodoma Jiji. Kuisaidia Simba kufika fainali na kuchukua ubingwa huu apate fursa ya kuliona, lakini mtuombee radhi ya kwamba muda umetubana kweli kweli. Ndugu zanguni, wakati kipindi kile bado fainali haijatajwa, mikoa ikawa inapendekezwa, Arusha na yenyewe ikawa inatajwa. Nikawa naomba kwa Mungu wajichanganye hapa TFF wapeleke Arusha. Nikawa naomba dua hiyo, TFF walete fainali hapa Arusha. Si mnaona Pemba, Azam kasema atahamia ligi ya Zanzibar. Sasa kwa hapa Arusha, baada ya mechi Azam sio tu angetishia kuhamia ligi ya wapi, yani alikuwa anakunjukia hapa, anaingia na manga, anahamia Kenya mazima. Kile ambacho tungemfanya kama fainali ingekuja hapa Arusha. Tunajua namna gani ya kuishi hapa Arusha, namna gani ya kucheza hapa Arusha, mizizi yote ya hapa Arusha tunaifahamu. Kwa hiyo wangeileta tu fainali hapa, nakwambia muda huu ndugu yetu Azam angekuwa Kakamega.
Sudani Kusini.
Ameanza maandalizi ya msimu ujao. Ndugu zanguni, pamoja na pongezi na kusudia kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba katika mkoa huu wa Arusha. Hivi Ngorongoro ni Arusha Manyara?
Arusha. Arusha. Ya kwetu ile.
Arusha, vizuri.
Na tuna tawi kule baba.
Babasi. Tunakusudia kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba hapa katika mkoa wa Arusha, na kwa kipekee kabisa tumekusudia kwenda kuifanya katika Ngorongoro Crater. Tumechagua Ngorongoro ili kuliongezea thamani tukio letu hili. Kila mtu akisikia Ngorongoro, akisikia Crater, iko hamu fulani inampata ya kushiriki tukio hili. Tukifanya hapa Arusha ingeleta msisimko mkubwa, lakini tukifanya Ngorongoro Crater inaongeza msisimuko zaidi na inaongeza ubunifu zaidi. Kwa hiyo tumechagua kwenda kufanya tukio hili katika hifadhi ya Ngorongoro chini kule Ngorongoro. Kwa wale ambao wanafahamu mandhari na mazingira ya Ngorongoro, pembeni ya bwawa la viboko wanaita Hippo Pool ama Ngoitoktok. Pale ndipo ambapo tutafanya sherehe yetu ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Tutaondoka Dar es Salaam tarehe 24 asubuhi, tutafika hapa majira ya jioni jioni, tutawapitia wanasimba wenzetu wa hapa Arusha, tutaondoka moja kwa moja kwenda kulala Karatu. Tumechagua kulala Karatu ili iwe rahisi asubuhi kuamka na kuingia Ngorongoro. Kwa hiyo tutalala Karatu, asubuhi yake majira ya saa 3 saa 4 tutaianza safari ya kutoka Karatu kuelekea moja kwa moja Ngorongoro. Tutashuka chini wanasimba wote moja kwa moja mpaka eneo la Ngoitoktok, ambapo hapo tutafika, tutashuka kwenye magari ambayo tumepanda, tutakwenda kufanya shughuli yetu hapo.
Tutakuwa na speech za viongozi mbalimbali ambao watahudhuria tukio hilo. Tutakuwa na burudani za muziki na hapa na pale na Kigoma cha King Faida. Tutaburudika vya kutosha pale. Tutaizindua rasmi wiki ya Simba hapo, na baada hapo tutarejea kwenye mabasi, tutapanda tutarejea kwenye mabasi, tutarejea moja kwa moja mpaka Arusha. Wa Arusha watabaki Arusha na wa mikoa mingine vile vile wataondoka kuelekea katika mikoa yao. Na baada hapo kitakachofuata itakuwa ni mfululizo wa matukio ndani ya wiki hiyo ya Simba. Nafahamu kwa hapa Arusha mtakuwa mna matukio yenu na nyie ya kufanya kuelekea katika wiki hiyo, lakini kubwa tunasisitiza matukio ya kijamii. Kama mtatoa damu, ahlan wa sahla. Kama mtalisha yatima, kama mtasaidia wazee, mtafanya usafi hospitali, sokoni, chochote mtakachoweza kufanya fanyeni kwa ajili ya kuadhimisha miaka 90 ya Simba Sports na kuadhimisha wiki ya Simba kuelekea katika kilele cha siku ya Simba almaarufu Simba Day. Utaratibu wa namna ya kwenda huko kwa hapa Arusha, wataingia bure. Tunaendelea kufanya mazungumzo hapa na viongozi tuone kama kuna ulazima walau watu wakachangia gharama za usafiri kutoka hapa Arusha kwenda mpaka Ngorongoro pamoja na kurudi, ambayo tunaamini haitakuwa bei ya kuumiza sana, kwa sababu baada hapo mtu anatakiwa anunue jezi, baada hapo mtu anatakiwa aende Simba Day. Kwa hiyo tukio hili halitakuwa na gharama kubwa ya kuwaumiza watu. Dhana ya kwanza ilikuwa ni kufanya bure, yaani kila mwana Arusha, kila mwana Simba anayetaka kujumuika tufanye bure ili tutimize dhana ya kuwa na watu wengi, lakini vile vile dhana ya kila mwana Simba kushiriki katika tukio hili. Lakini tumepata wasiwasi watu wanaweza wakawa wengi zaidi, alafu tukashindwa kulikontrol hili jambo. Na kule kumbuka ni hifadhi, wanyama ni wengi, tukienda bila utaratibu wa kutosha hatari wa mtu hapa tutashindwa kuangaliana usoni. Kwa hiyo tunafikiria kwenye kucontrol tutaweka walau nauli ili atakayejimudu aweze kuhudhuria, atakayeshindwa atakuwa ameshindwa, lakini kiingilio ana nauli rafiki mno ili kila mtu aweze kumudu na tupate wanasimba wengi zaidi. Kwa nini nimekuja kuzungumza na nyinyi? Kwa sababu nyie ndio wenye Arusha na nyie ndio wenye Ngorongoro. Kama watatoka watu wachache hapa itakuwa mmetuangusha pakubwa. Tunategemea zaidi katika tukio hili kubebwa na watu wa Arusha. Gharama za usafiri nitawaachia viongozi, watachakata namna ya kupata usafiri hapa, gharama zake na nini, na kila mtu tuone anaweza akachangia kiasi gani ili watu waweze kwenda na kurudi kwa amani. Gharama za kulala hizo kila mtu kivyake, na unaweza ukachagua ulale ama usilale, lakini asubuhi tunataka uwe macho ili tu unaweza kaamua zako ukakesha tu bwana. Kwa hiyo kipengele cha kulala kisikuhusu. Ila asubuhi tunataka uwe macho ili tuelekee zetu wapi? Tuelekee hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo swala la nauli na waachia viongozi hapa wenyewe watachakata gharama itakuwa kiasi gani, mtatuambia ili tusaidie kutangaza watu waweze kujitokeza kwa wingi. Lakini tunataka safari hizi ama uratibu wake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.